Yes, mambo vipi? Mke wa Diogo Jota, Rute Cardoso, ameingia kwenye listi la wanawake mabilionea baada tu ya kifo cha mumewe kutokea. Kwa nini? Kutoka kwa ripota mkubwa pale nchini Ureno, Bwana Charles anasema familia imekubali mali zote anazomiliki Diogo Jota akabidhiwe mke ili aendelee kutunza watoto. Diogo Jota ameacha watoto watatu. Sasa utajiri wake Diogo Jota umekadiriwa kwamba ni dola milioni 35 ambao kikonveti kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 92. Vile vile mkataba wake na Liverpool unaisha 2027. Pesa ambayo anatakiwa kulipwa kuanzia pale alipokufa mpaka 2027 ni bilioni 52 ambayo kikonveti kwa pesa za Kitanzania ukichukua kwa pesa zote bilioni 52 kwa pesa ya Kitanzania pale anatakiwa kulipwa Liverpool miaka hiyo miwili iliyobakia, na hii pesa yake bilioni 92 ambayo inasemekana ipo kwenye akaunti yake, ukichanganyisha unakuta ni bilioni 144. Hizi zote anapewa Rute Cardoso, mke wa Diogo Jota, kwa ajili ya kutunza familia baada tu ya kifo. Kwa maana hiyo mwanadada anaingia kwenye kundi la wanawake mabilionea nchini Ureno, anaingia kulistia wanawake mabilionea baada tu ya kifo cha mume wake. Ingekuwa Bongo si ingekuwaje hapa? Lakini mwanadada tayari kashakuwa tajiri. Ukiacha kwa kuangalia watoto, vile vile atumia pesa kwa mambo mengine. Kwa maana hiyo utajiri umemfuata baada tu ya kufunga ndoa siku 5 mbele, kawa